Hello, hello, habari za mida hii wanafunzi wa kozi ya Kiingereza. Nimerudi tena mimi mwalimu wako, Mwalimu Paul Frank, ili kukuletea mfululizo wa vipindi vyetu vya Kiingereza kwa njia ya mtandao kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Nikukumbushe tu somo lililopita tulijifunza wingi wa majina, wingi katika majina. Na tukasema kwamba kuna njia mbalimbali ambazo tunaweza tukazungumzia vitu vikiwa katika umoja wake ama vikiwa katika wingi wake. Baadhi ya hizo njia ambazo tulizungumza ni ile njia ya kwanza ya kuongeza s katika neno la Kiingereza. Kwa mfano, ukisema bag unaongeza s inakuwa ni bags. Ama ukisema dog ambao kwa Kiswahili ni mbwa unaongeza s inakuwa dogs. Ama ukisema table ambayo ni meza katika lugha ya Kiswahili unaongeza s inakuwa ni tables. Vile vile tulizungumza njia nyingine ya kuongeza es kwenye maneno ya Kiingereza. Kwa mfano neno box inakuwa boxes baada ya kuongeza es, ama neno torch inakuwa torches baada ya kuongeza es. Au hata kwenye neno brush unaongeza es na inakuwa brushes. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa somo lililopita. Sasa nakukaribisha leo tena kujifunza somo jingine la Kiingereza ambalo linaitwa articles. Articles katika majina ama articles in nouns katika lugha ya Kiingereza. Sasa articles ni nini? Articles ni maneno yanayoenda pamoja na baadhi ya majina ambayo tumejifunza kwamba yanaitwa nouns kwa Kiingereza, okay? Kwa hiyo articles ni maneno ambayo huenda pamoja na majina mbalimbali ya Kiingereza ambayo tulijifunza na tukasema kwamba yanaitwa nouns. Sasa kwa mfano, neno la Kiswahili ndizi kwa Kiingereza watu wamezoea kusema ni banana peke yake. Ndiyo, lakini inavyotakiwa katika Kiingereza fasaha hutakiwi kusema ndizi ni banana peke yake. Unatakiwa useme ile banana ikiwa imeambatana na hili neno article. Kwa hiyo badala ya kusema banana tutasema a banana. Ama unapotaka kusema neno yai ambalo kwa Kiingereza ni egg, hautasema neno egg peke yake, utasema an egg. Kwa hiyo sasa katika haya maneno mawili banana na egg, tukasema banana utasema a banana na egg utasema an egg. Ile a na an ndo maneno ambayo tunayaita articles, ndo maneno ambayo tunajifunza leo. Kwa hiyo tutasema a banana tukimaanisha ndizi, kwa sababu banana haiwezi kwenda peke yake bila kuwa na article a. Au tutasema an egg tukimaanisha yai, kwa sababu egg haiwezi kwenda peke yake bila article an. Kwa hiyo sasa haya maneno yanayoitwa article hayapatikani katika lugha ya Kiswahili, yanapatikana katika lugha ya Kiingereza. Na ndio maana mara nyingi yanasumbua sana wale wasomaji wa lugha ya Kiingereza kwa mara ya kwanza. Sasa leo tutaenda kujifunza ni jinsi gani tunaweza tukayatumia majina ya Kiingereza ama nouns tukiziambatanisha pamoja na article zake ambazo ni a pamoja na an. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tukaangalie ni jinsi gani tunaweza tukatumia article an. Sasa an hutumika na majina ambayo tumesema ni nouns. Sasa an hutumika na majina ambayo yanayoanzia na matamshi ya irabu. Na tunapozungumzia irabu katika lugha ya Kiswahili ni zile irabu kuu tano ambazo ni a, e, i, o na u, ambazo kwa Kiingereza tunasema ni a, e, I, O, U. Kwa hiyo tutatumia an kama neno lolote ambalo ni jina ama noun linaanzia na matamshi ama sauti za irabu a, e, i, o, u, basi tutatumia an. Kwa mfano, neno orange ambalo kwa Kiswahili ni chungwa. Neno orange linaanzia na irabu o.
Kwa hiyo moja kwa moja tutatumia an. Kwa hiyo hatutasema tena orange, tutasema an orange. Kwa nini an orange? Kwa sababu neno orange linaanzia na irabu O ya mwanzoni. Ama kwenye neno apple ambalo kwa Kiswahili ni tufaa, hatutasema tena apple, tutasema an apple kwa sababu neno apple linaanzia na irabu A katika matamshi yake. Kwa hiyo apple litaenda na article an, tutasema an apple. Ama neno egg ambalo kwa Kiswahili ni yai, hatutasema egg peke yake, tutaongeza article an. Kwa nini tunaongeza article an na hilo neno likawa an egg? Kwa sababu egg inaanzia na matamshi ya irabu e. Ama kwenye neno umbrella, umbrella ambalo kwa Kiswahili ni mwamvuli. Kwa hiyo mwamvuli nao ambao ni umbrella kwa Kiingereza tutasema ni an umbrella. Kwa nini? Kwa sababu linaanzia na irabu a ama u kwa Kiingereza. Kwa hiyo maneno yote ambayo ni majina ambayo yanaanzia na sauti za irabu kama a, e, i, o, u lazima yaanze na article an, kama ilivyokuwa katika mifano ambayo nilishakupa kama an orange, an apple, an egg pamoja na an umbrella. Sasa baada ya kuangalia jinsi gani tunaweza tukatumia an katika majina, sasa moja kwa moja tuende kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukatumia a katika majina. Sasa a hutumika na yale majina ama maneno ambayo hayaanzii na irabu a, e, i, o, u. Yakianzia na irabu a, e, i, o, u tunatumia an. Yasipoanzia na irabu a, e, i, o, u tunatumia a. Na kama hayaanzii na irabu a, e, i, o, u basi yatakuwa na alfabeti tofauti kama B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S ama T, V, W, Y pamoja na Z. Kama neno linaanzia na hizo silabi, ina maana tutatumia a. Kwa mfano table ambao kwa Kiswahili ni meza. Sasa hatutasema table tu kwa sababu table inaanzia na silabi T, kwa hiyo tutasema a table, a table kwa sababu kuna T pale ambayo sio sauti ya irabu. Ama chair ambao kwa Kiswahili ni kiti. Kwa sababu kiti kinaanzia na herufi C, tutasema a chair, a chair. Ama dog, dog inaanzia na herufi D, kwa hiyo tutasema ni a dog, a dog. Ama house, house inaanzia na herufi H, kwa hiyo tutasema ni a house. Kwa hiyo yale maneno yote ambayo hayaanzii na sauti irabu, yanaanzia na sauti ambazo ni B kuelekea Z, tutatumia a. Kama mifano niliyotoa hapo mwanzo kama a table, a chair, a dog na a house. Baada ya kujua hayo, kuna kitu cha nyongeza ambacho lazima pia ukifahamu ili uweze kutumia hizi articles vizuri pamoja na majina mbalimbali ya Kiingereza. Sasa, kanuni nyingine ambayo unatakiwa uiweke kichwani ni kwamba hizi article a na an hutumika tu kama yale maneno yako kwenye umoja. Sawa? Kama yale maneno yatakuwa kwenye wingi, basi a na an hazitatumika kabisa. Kwa mfano, tutasema an egg kwa sababu an egg iko kwenye umoja, lakini tutasema eggs peke yake bila kutumia article an. Kwa nini tunasema hivyo bila kutumia article an? Kwa sababu neno eggs liko kwenye wingi. Kwa hiyo kwenye wingi hatutumii article yoyote. Kwa mfano, mfano wa pili unaweza ukaangalia pia. Tutasema an orange kama an orange iko kwenye umoja, tukiwa tunamaanisha chungwa moja. Lakini kama yako mengi tutasema oranges bila kutumia article an. Ama a chair, tutasema a chair kwa sababu ni kiti kimoja. Lakini kama viti ni vingi tutasema chairs.
Peke yake, chairs, bila kutumia article a. Ama a banana, tutasema a banana kwa sababu ni ndizi moja, lakini kama ziko nyingi tutasema bananas bila kutumia article a. Kwa hiyo article a na an zinatumika pale neno linapokuwa kwenye umoja tu, lakini linapokuwa kwenye wingi hatutumii article yoyote. Unaweza kuangalia hapa natumia article kwa sababu hili jina liko kwenye umoja. Kwa hiyo ninaweza nikasema I bought a banana, nikiwa na maana nilinunua ndizi moja. Mimi nilinunua ndizi moja. I bought a banana. Kwa hiyo ile banana lazima iende na a kwa sababu iko kwenye umoja. Lakini nikisema I bought bananas, kwa hiyo nitatumia bananas kama bananas kwa sababu iko kwenye wingi, basi articles zitakuwa hazitumiki hapo. Kwa hiyo nitasema I bought bananas. Ama I am taking an egg. Ninasema an egg katika hii sentence kwa sababu an egg iko kwenye umoja, lakini kama iko kwenye wingi nitasema I am taking eggs. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona kwamba hatuwezi tukatumia articles kama yale maneno ambayo ni majina yapo kwenye wingi. Mpaka hapo tumefika mwisho wa somo letu la leo ambao tulikuwa tunazungumzia articles. Natumai umejifunza vingi. Usisahau kusubscribe channel yako ya YouTube ili upate masomo jinsi yanavyokwenda. Vile vile usisahau kufanya mazoezi mbalimbali ambayo nayatuma katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Kama bado hujajiunga katika magrupu ya WhatsApp, nitumie message kupitia WhatsApp 0655 53 26 10, 0655 53 26 10. Kwa wale ambao wako nje ya Tanzania wanaweza wakaanza na Tanzanian code ambayo ni plus 255 then 655 53 26 10. Kama una maoni ama comment yoyote pia unaweza ukawasiliana na mimi. Mimi ni Mwalimu Paul Frank kutoka BRITANNICA Schools. Mpaka baadaye tutakutana katika somo linalofuata. Chao.